Usioyafahamu Kumhusu Billionea Mpya nchini Tanzania ambaye amepata utajiri wa haraka haraka wa bilioni 7.8. Sasa usioyafahamu, tunaanzia hapa kwenye jina kamili. Jina kamili anaitwa Saniniu Kurian Laizer ambaye amezaliwa mwaka 1968. Kwa hiyo mpaka ubilionea unamkuta alikuwa na umri wa miaka 52. Ni Mtanzania ambaye ni kabila la Kimasai ambao wanapatikana kaskazini mwa Tanzania, maeneo ya kaskazini mwa Tanzania pamoja na Kenya. Lakini Kurian, bwana Saniniu Kurian Laizer anapatikana Tanzania, ni Mtanzania kabila la Kimasai, akipatikana katika mkoa wa Manyara, mkoa mpya Manyara, ambao unapatikana na mkoa wa Arusha ndani ya wilaya ya Simanjiro na milima ya Mirerani. Milima ya Mirerani, wilaya ya Simanjiro, ambapo Mirerani ndipo kuliko na machimbo ya madini ambayo yanapatikana Tanzania peke yake na sio madini mengine bali ni Tanzanite. Sasa njoo katika kazi ya Saniniu Kurian Laizer. Saniniu Kurian Laizer ambayo ndio jina lake kamili, kazi zake alizokuwa akifanya ni kazi za uchimbaji wa madini pamoja na ufugaji, na ukifahamu kuwa ni Masai, kwa hiyo swala la ufugaji linakuwa halina mjadala tena. Ni alikuwa mfugaji wa ng'ombe na vitu vingine vinavyoendana na hivyo, lakini kazi kubwa aliyokuwa akiifanya na kuitegemea ni uchimbaji wa madini katika migodi ya uko Mererani, katika wilaya ya Simanjiro Manyara, ambapo alikuwa akiishi. Pia ni shughuli ambayo alikuwa akiifanya, na alianza akiwa mchimbaji mdogo mdogo kama wale wengine. Unajua tukisema mchimbaji mdogo mdogo ni wale ambao wanachukua mchanga, wanapepeta, wanachekecha, wanaosha, wanafanyaje ili mradi wapate angalau kitu kidogo, madini angalau hata ya kuuza kwa 5,000, 10,000, 20,000, angalau akipata sana 100,000. Lakini alitoka katika hiyo ngazi na kuja kufikia sasa katika ngazi kubwa ya kumiliki mashimo. Mtu akishamiliki shimo huyo basi tunaweza tukasema ni mchimbaji mdogo, lakini ni mchimbaji mkubwa. Hatuhitaji mchimbaji mkubwa kwamba awe amewekeza kabisa ni mzungu au nini, lakini Saniniu Laizer kwa kitu ambacho kifahamu ni kuwa alikuwa na kampuni pia ambayo ilikuwa inahusika na uchimbaji wa madini, kwa sababu ukiangalia yale madini yalivyo makubwa, moja lina kilo 9.2 na lingine lina kilo 5.8. Angekuwa mchimbaji mdogo sidhani kama angeweza kuyapata, kwa sababu hawezi kufika mpaka kwenye kile kina ambacho alienda kufanikisha kupata mzigo huo. Lakini alikuwa ni mchimbaji ambaye anazidi kukua, na hata ukiangalia mazingira ya nyumba zake inaonyesha kuwa alikuwa ni mtu ambaye kidogo uchumi unaruhusu. Na kuhusu familia ya wake wanne pamoja na watoto 30. Kwa hiyo inabidi ufahamu hapo kwamba ni namna gani kwamba angekuwa mchimbaji mdogo, je, angeweza kumudu kulisha hii familia yote kubwa? Ni kwa tafsiri haraka ni mchimbaji mdogo, lakini ni mchimbaji mkubwa mwenye kampuni. Ndio maana hata wale wazee waliojiwekea umoja wakamwandikia barua, wameandika barua, hawakumwandikia yeye direct, wameandika barua ipite ikiwa imeiwekwa katika anwani ya kampuni yake ambayo ilikuwa inatumika kufanya hivyo, na wakiomba mchanga ambao umetoka kwenye yale mashimo ili wakachekeche na wao waone kama wanaweza wakapata senti kadhaa. Na tukija katika mali na utajiri, ndo kama hivyo nishakueleza. Alikuwa na mijengo yake, na majumba na nini na vitu vingine vyote vinavyohitajika katika maisha ya kawaida, kwa sababu Masai ni watu ambao hawako luxury sana, wako katika vitu vya luxury sana, lakini mali alizokuwa nazo ni kubwa. Ukiangalia mifugo, ukiangalia mashimo ya machimbo aliyokuwa nayo pamoja na mashamba pia alionayo na juhudi nyingine na vitu vingine alivyokuwa akifanya. Unaweza ukaona picha ya majengo hapo. Hii ni nyumba yake, nyumba yake inavyoonekana, design kama hiyo hapo. Anaweza kaa, angekuwa mtu mwingine, angekuwa kabila lingine, angevaa suti, angevaa nguo moja kali fulani hivi imetulia, shati makini, lakini ameipiga Masai pale shuka lake kama miradi yayo hapo alivyo na yeye imetisha kama yeye. Lakini unaweza ukaona sio mtu wa kawaida, sio mtu wa kawaida kama tunavyodhani au watu wengi wanavyodhani. Tuje sasa kwamba mpaka ubilionea unakuja kumfikia, yani wengine wanasema kijanja, wanasema kuwa Aliuotea mzigo siku alipouotea mzigo na kuwa bilionea ambaye ametajwa kabisa na serikali ya Tanzania, ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2020, ambapo alifanikiwa kupata mzigo. Aliuotea mzigo ambao ni mawe mawili ya madini ya Tanzanite, ambayo ni madini adimu sana duniani kwa sababu yanapatikana nchi moja peke yake ambaye ni Tanzania, na yamekuwa madini mawili makubwa kuliko yote ambayo yaliwahi kuchimbwa, kwa sababu lipo moja ambalo lilichimbwa na kampuni ya Thailand, lakini Saniniu Laizer na kampuni yake wameweza kutoa madini mawili makubwa. Lakini kabla ya hapo nikufahamishe kuwa Saniniu Laizer mdogo wake anategemea kugombea ubunge. Anategemea kugombea ubunge. Hii nimeipata kutoka katika taarifa ambayo wazee wale waliandika wakiwa wanaomba msaada. Wakasema mdogo wake anataka kutia nia ya kugombea ubunge. Kwa hiyo unaweza ukaona ni familia ya namna gani, ni mazingira ya namna gani kama mpaka mdogo wake atagombea ubunge. Kwa hiyo hamna mtu anayegombea ubunge kinyemela nyemela. Kwa hiyo pesa ipo, uhakika wa maisha upo. Kwa hiyo ndo design kama hiyo hapo, ndio maana tukasema mambo usio yafahamu. Mpaka ubilionea unamkuta alikuwa na umri wa miaka 52. Ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 6 2020 ambapo Wizara ya Maliasili pamoja na serikali ya Tanzania ilimtambua rasmi kuwa bilionea mpya ambaye ana utajiri wa bilioni 7.8, lakini haikukadiriwa kuwa bilioni 7.8 kwa sababu yapo mahesabu, yani kwa haraka haraka walikadiria kuwa itakuwa bilioni 7.8, lakini kwa uhalisia kabisa pesa halisi ni bilioni 7 milioni 744 laki moja hamsini na mbili elfu mia saba na tatu pointi nane mbili ndio pesa halisi iliyo katika account, sio bilioni 7.8. Lakini kwa makadirio ya haraka haraka huwezi kutaja bilioni 7.7, utakuwa umeacha change kadhaa, bora uzidishe, ambao ni bilioni 7 utajiri wake, pesa aliyopewa kabisa, pesa taslim na Benki ya Tanzania kwa jina la Saniniu Kulian Laizer ni bilioni 7 milioni 744 laki moja hamsini na mbili elfu mia saba na tatu pointi themanini na mbili alipokabidhiwa hiyo cheki siku alipokabidhi madini na akapewa hela yake, kama unaweza ukaona hapo kwenye picha nimekuwekea ili uone. Kwa hiyo ni kwamba kwa nini bilioni hizo zimepatikanaje? Alivyochimba akauotea huo mzigo wa madini ya Tanzanite, moja lina kilo ya kilo 9.2, lina uzito wa kilo 9.2 ambao thamani yake ni bilioni 4.5. Lakini jiwe lingine la pili lilikuwa na uzito wa kilo 5.8, lilipothamanishwa lina thamani ya bilioni 3.3. Kwa hiyo ukichukua bilioni 4.5 na bilioni 3.3 ni makadirio inafika bilioni 7.8. Lakini takwimu kamili ni kama hii ambayo nimekutajia kuwa ilikuwa ni bilioni 7 milioni 744 laki moja hamsini na mbili elfu mia saba na tatu pointi nane mbili ndiyo pesa taslimu kabisa iliyoko benki na ambayo anaitegemea yeye kufanya mambo yake. Lakini anategemea kufanya nini? Anachotegemea kufanya, alisema anataka kujenga shule na kujenga mall pamoja na kuboresha mazingira ya familia yake, kama nilivyokuambia kuwa ana watoto ana familia ya wanawake wanne ambao wanafahamika na watoto 30 wanaofahamika, yani wanaofahamika wanawake wanne pamoja na watoto 30 ndo wanaofahamika. Kwa hiyo ukisikia wanasema ni alikuwa mchimbaji mdogo, inabidi ujiulize alikuwa mchimbaji mdogo wa design gani? Wa kuchekecha? Je, angeweza kufikia kile kimo cha kuyapata hayo mawe? Alikuwa mchimbaji mkubwa ambaye pia ana kampuni na mdogo wake anategemea kugombea ubunge. Naam. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni muhimu kwako wewe kuyafahamu, tumekuwekea hapa. Na kuna mdada mmoja hivi yeye alijiweka picha akiwa na yeye kwamba till death do us apart. Lakini mambo ambayo yalikuja kumtokea na kumkuta ni kwamba kidogo aachike na mpenzi wake, kwa sababu alionekana amempost yule mzee kwa kutafuta kiki na vitu kama hivyo, kwa sababu mzee alitrend, lakini kidogo akose hata kazi kwa sababu ni kama anadhalilisha ile kazi anayoifanya, vitu vingine kama hivyo. Lakini pia aliweza kupigiwa simu na Rais Magufuli, aliweza kupigiwa simu na mawaziri, na cha kushangaza zaidi ni kuwa nyumbani kwake watu nyomi wanajazana kila itwapo leo, simu inapigwa.
Simu zinapigwa nyingi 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 ili kumuomba pesa na kuomba msaada kutoka kwake. Watu wanajazana, watu wanamfuata, watu wanamtafuta, hata wasiomfahamu wakihitaji kupata senti kadhaa kutoka kwake. Ni kweli ameuotea mzigo wa bilioni 7.8 na umaskini bye bye. Kuna mtu mmoja alimpa ushauri kwamba akichukua kama hisa kadhaa hivi serikalini ana uwezo wa kuwa analipwa pesa ndefu kuanzia masaa, mwezi mpaka kwa miaka bila kushika chepe tena. Lakini kwa sababu ni kazi yake hawezi kuacha, na huwezi kuacha kwamba bahati ya mwenzio isikulaze mlango wazi. Pengine wengine wako wanahangaika sasa hivi wanatafuta na nini vitu kama hivyo, lakini wanasema usikate tamaa, kwa sababu hakuwahi kupata mawe ambayo aliwahi kumpa utajiri kama haya hapa, lakini hakukata tamaa, ali believe in the process, akazidi kusonga mbele, ndipo akafanikisha mzigo mzito kama huo. Hayo ndio mambo muhimu ambayo unatakiwa uyafahamu kumhusu Saniniu Kurian Laizer, bilionea nchini Tanzania, kwa kuuza madini ambayo yamenunuliwa na serikali kwa pesa za Kitanzania bilioni 7.8. Endelea kubaki hapa hapa ili upate taarifa zaidi. If it's your first time visiting our YouTube channel Focus Digital, consider subscribing so that you won't miss other life-changing videos like this. We love you. Let's proceed.